Maro mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan. Maalintiyo habeenka isdaba maro, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan. Muddo badan walaalii kala maqna, maslaxada Allay meel ku wada mareen. Muddo badan walaalii kala maqna, maslaxada Allay meel ku wada mareen. Murugiyo yisman afba laga baxyo, dadku wehey kamaydhan waxay soo mareen. Murugiyo yisman afba laga baxyo, dadku wehey kamaydhan waxay soo mareen.
Balambala, asalamu alaikum. Balambala mjambo. Garissa mjambo. Wasalamu alaikum. Hey, naona mmejipanga baya sana. Mko na habari kamili ama mko na muktasari peke yake? Mko na habari kamili? Sasa hiyo tarehe 9 mwezi wa 8, kwa sababu mko na habari, mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati mnasemaje? Ati Garissa mnasemaje? Na Balambala mnasemaje? Mnasema hamupangwingwi? Mumekataa kupangwa? Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Balambala, wale wako Nairobi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wako kwa mahoteli na maofisi Nairobi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Tarehe 9 mwezi wa 8. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka niwaulize maswali mawili. Mtanisaidia kujibu? Two questions only. Maswali mawili. Nyinyi watu wa Balambala na Garissa, mumesema mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Eh? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Ndio tupange ajira ya hawa vijana na tuinue biashara yenu na tuzalishe chakula, tufukuze njaa. So tubadilishe uchumi kwanza. Wale wanasema uchumi kwanza, nione. Very good. Mnataka tuendelee kupanga ya juu ama tubadilishe tuanze na chini? Tubadilishe tuanze na chini. Kwa hawa vijana ambao hawana ajira tuwapangie kwanza, na wale wafanyabiashara wadogo tuwapangie kwanza, na wale wakulima wadogo tuwapangie kwanza, alafu twende juu pamoja. Yani bottom up, bottom, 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 bottom. Watu wa bottom up hapa nione. Haya, niko na swali moja ya mwisho, utanisaidia kujibu? Only one question. Kwanza niwaulize, mshawahi kuniona hapa, eh? Leo ndio mnaona mara yangu ya kwanza? Na mbona mimi nimeshawahi kuwaona, eh? Mnakaa familia kabisa. Sasa niko na swali moja ya mwisho. Sasa nyinyi watu wa Balambala, si mnajua mimi nashindana na ule jamaa wa kitendawili, ule ambaye anataka pesa ya kutoka kuja Garissa ipunguzwe. Mko na hiyo habari? Sasa mimi nauliza nyinyi, hiyo mashindano mnaona ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni mashindano ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Hapa kwenu, hapa Garissa hii, si barabara mimi nikiwa deputy president tumejenga kutoka Garissa ndio ile mpaka imefika Modogashe. Si hii ingine ya kutoka Modogashe iko barabarani kutengenezwa? Si stima tumewaongezea kutoka watu 15,000 mpaka saa hii watu 50,000. Si mlikuwa na college moja peke yake, saa hii tumejenga ingine tatu. Mimi nauliza nyinyi, kazi ya Bwana Kitendawili akiwa prime minister hapa Garissa iko wapi? Kazi gani Kitendawili alifanya hapa? Kuna kazi yote alifanya hapa?
Hata pesa ya madrasa peke yake alilete. Sasa mimi nauliza nyinyi, kura yenu ni ya kitendawili huyu mtu ya stori mingi, ama kura yenu ni ya hasla huyu kazi yake mnajua? Kura yenu ni ya nani? Kura yenu ni ya hasla. Hebu nione kura ya hasla, nione kura ya hasla, nione kura ya hasla. Harambee! Harambee! Kenya kwanza! Kenya kwanza! Kazi ni kazi! Kazi ni kazi! Kazi ni kazi! Wangwana wa Mbalambala, tumekubaliana tutatembea pamoja. Mtatupatia gavana wa Kenya Kwanza. Huyu Meja Deko anatosha ama hatoshi? Meja anatosha ama hatoshi? Mtatupatia mama county wa Kenya Kwanza, anaitwa Mulki, anatosha ama hatoshi huyo Mulki? Alafu mtatupatia mjumbe wa Kenya Kwanza, huyu DK na huyu muungwana mwenzake Arale na Mohamed. Nyinyi mtaamua, nyinyi mtatupatia mmoja wao kwa Kenya Kwanza na ma MCAs, ndio tuunde serikali pamoja na nyinyi. Muko tayari? Muko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari. Wacha nimuite ndugu yangu kiongozi wa wafugaji wote Kenya pamoja na mimi, Aden Duale.
Maasha Allah. Reer Balambala, maxaa ku ergashay? Waad mahadsantihiin. Ani iyo William Ruto si fiican oo walaalnimo ku jirta loo soo dhaweysay. Waa la fiican soomaa? Soo diyaar ma tihiin? Soo moogta inay doorasho soo socoto? Doorashada waa maslaxa. Doorashada waa maslaxadaada, meeshay ku jirto ayaad aadi. Hataa hadday noqoto maslaxada diinta, kuurahaada haddii lagu xoraynayo diinta, meeshay diinta u badan tahay, madarso iyo dugsi iyo masjid, meeshaasaad ku ridi. Kuurahaada waa inuu Soomaalida iyo ummadda uu xoreeyo oo hooyooyinka u hiiliyo oo dhallinyarada shaqo u raadiyo oo carrada lagu ilaaliyo. Madamisamo dowladda hoose iyo dowladda kore waxaa la rabaa inay dadku u shaqaysa, soo maha? Ani meesha waxaa idinku keenay markii Balambala aan ka dhigayay district iyo kursiga Balambala aan keenayay, waxaan keenay ninkii dhihi jiray George Saitoti, wasiir, soo ma garanaysiin? Ka dambana waxaan keenay wasiirkii Keter oo korontada, soomaa keenin? Weli intay Kenya bilaabato ma aragtay nin madaxweyne kursi raadinayo oo Balambala imaada? Ma aragteen? Ma aragteen? Gaarisa buu tegi, kuwaanjada Gaarisa primary walax sheegi wuu ka noqon, soomaho? Reer Balambala waxaa u keenay in ninka lala xisaabtamo, Aadan Barre lala xisaabtamo, Carrada hadduu MP noqdo lala xisaabtamo, hadduu Cabdikey MP ilaahay lala xisaabtamo, Meja Dekow lala xisaabtamo, gabadha Mulki lala xisaabtamo, MCA-ga lala xisaabtamo. Meeshan hebel hebel iyo qabiil hebel ma jirto. Hooyooyinka ma maqlaysin? Eh? Annaga maalinta gacanta kale waxaan joognaa Madoogash, waan ka tegaynaa, Habasweynaan jirnaa, caawa Wajeer waan baryaynaa. Soo ma aragtiin? Reer Balambala, waddadan hadda laamiga ilaahay la dhisay Madoogaashe waa in laga soo gooyo Madoogaashe ay magaaladan Balambala imaato. Waxaa lagu heli haddii dowladda William Ruto ay soo gasho. Ani dowladda William Ruto waxaa ku dhex jira jikoni. Cusbada markuu keeno, anna waxaan keenaa caleenta. Saasoo ma tihiin? Soomaali waxay tidhaahdaa, dhegeysa reer Balambala, nin kasta ceesaantiisa ceelka geysa. Nin kasta, ani ceesaanteyda oo Balambala baan ceelka geyn, ceesaanteyda inay cabto waay. Nin kasta ma garanaysiin? Ruto meela dooranaysiin? Amisaa Ruto ila dooran? Your Excellency, unajua mimi baba yangu amezaliwa hii kichaka hii. Vile wewe ulikuwa unauza mayai na mimi baba yangu, wewe uliuza kuku. Baba yangu hakuwa chief, baba yangu hakuwa councillor, Baba yangu alikuwa hustler, alikuwa mtu ya kuchunga ngamia area hii. Na mama yangu alikuwa anakaa huko Suq Mugdi. Ile soko uliambiwa leo. So maneno ya hustler sisi tunajua. Ile soko ya giza inaitwa soko Mugdi. Na mimi nawaambia hawa hapa tuko na candidates watatu wa Kenya Kwanza. Tuko na Aden Mukhtar wa ANC. Tuko na ndugu yangu Arale wa Ford Kenya. Tuko na Abdi K wa UDA. Sisi tunataka mchague moja, lakini msichague wale watu wa Azimio. Nimanka Azimio soo ma garaysiin? Nimanka waa nimankii BBI keeneen oo raba inay Soomaalida dulmaan. BBI ma dhacdo mise ma dhicin? Aadan Barre soo kama dhamaanin. Aw nimankii shaarasha goteen. Annaga gaari nin kale lee ma raacayno. Ani ninkan waa xisaabtanay. Uhuru Kenyatta annagaa soo gelinay. Haddana 2 bilood oo u soo hartay. Hadda baagiis uu qaadanayo wuu socdaa, qorrax sii dhacaysa waa. Haddaad aragto nin Uhuru nin tagaayo iyo nin maqaarsaar u wato oo la Raila, haddaad aragto nin daba taagan, waa nin khasaaray. Soo diyaar ma tihiin Balambala? Nin kaleeto madaarista Gaaris soo dhegta miyana maqlaynin? Madaarista Gaaris jaamacadda Islaamiga u dambaysa lacag u guray. Madaarista Gaaris uu lacag u guray. Kaneetoo kale waxba laguma haysto. Marka reer Balambala, maanta waxaan rabaa inaad gacmaha kor u taagtiin, inaad dooranaysiin William Samoei Ruto. Gacanta kor u taagan.
Haya, si tusikize gavana wetu jameni. Mejja Dekow.
Assalaamu calaykum Balambala. Assalaamu calaykum. Maalintii hore maanta ka fiicantihiin baan u malayn. Soo saa maaha? Maanta gaaruun ma jiro sooma? Maasha Allah. Aad baa u mahadsantihiin sida u soo baxdeen oo noo soo dhaweyseen. Maanta waxaan keennay duqanayto William Samoei Ruto oon u codaynayno kursigan president oo waddanka. Sidii niila sheegay oo nimanka hadda horreeyeen hadleen asaga iyo Aadan Ducaale, siyaasiga waddanka jiro waxaa waaye siyaasi waa dan. Ma isfaham? Siyaasi waa dan. Maanta Gaaris aan barsad ku qabnay, xaflad ku qabnay, duqan wuxuu sheegay inay siyaasi danti. Dowladnimada niila sheegi, dowladnimada aan doonayna niila sheegi, nin kursi ku fadhiya keli maaha oo walaalo kula dhashay. Dowladnimada niila sheegi waxaa waayey inaad nabadgelyo ku haysatiin, inaad biyo ku haysatiin, inaad hosbitaal ku haysatiin, daawona ku haysatiin, in ilmaha school fees niilaga bixiyo, in ilmaha shaqo niilagu abuuro. Dadkaad soo dooranaysiin waxaad u soo dooranaysiin inuu wax nii taro. Soo saa maaha? Ma wax kalaa jira? Inuu nii adeego soomo? Inuu hadduu ballamo qaado, hadda ninkan ballamo u qaado, soo saa maaha? 100 bilyan baan keeni waddankan, 150 milyan baan siini MP-yaalka. Hadduu ka soo bixi waayo, safarta dambe uu soo noqdo, maxaan dhahaynaa? Kuwii hore inaan lala xisaabto soo maaho? Waxaan rabnaa siyaasiga waddankan ku dhisan inuu noqdo siyaasi lala xisaabtamo siyaasiyaalka. Dadka wuu wada dhashay, wax baa la isku yahay, haba ahaato. Laakiin adiga iyo ninka aad soo doorateen waxaa niga dhexeeyaa, xiriirka niga dhexeeya muxuu yihi? Shaqaan ku qoree, adigana ii adeeg. Soo saa maaha? Adigana ii soo shaqee. Haddaa biyo ka hesho waa sax, waa dooran. Haddaa hosbitaal ka hesho waa sax, waa ku celin. Haddaa daawo ka hesho sax, waa ku celin. Haddaa ka weysa maxaa samayn? Soo in lala xisaabtamo maaha? Ma nin nin kala biilaa jira? Maalinta siyaasiga waxaa ogaatiin ninka xiriirka niga dhexeeya wiil iyo waxaa la yidhi aabbihii kumay ballamin, aan ku dhaqe, adigana hadhow i dhaq. Soo saa maaha? Kuma ballamaan sooma, laakiin way dhacdaa. Laakiin ninka siyaasiga waxaa ku xisaabtateen ballamo uu qaade. Isoo dooro, anigana sidan baan samayn, anigana sidan aan kuu yeeli, sidan aan kuu yeeli, shaygan aan kuu qaban. Hadduu ka soo bixi waayo maxaa ku mudan yihi? Inaad beddesho, soo saa maaha? Wax kale ma jiro. Yaa nila sirin, filim kale yaa nila akhrin, wax baan isku nahay yaa jirin. Nin siyaasi oo wax isku tihiin ma jiro horta, dhegaysta. Ya, markaa saas waa jirtaa, madaxda aan soo dooranayna aan la xisaabtamo. Duqanayta maanta aan keenna meeshan. Odaygii kale hadda uu la tartamaayo waa ninkii uu yidhi Garissa County lacagtay hesho xaq uma laho, waan ka goynaynaa. Soo saa maaha? Soo miina maqlin? Lacagta waan ka goynaynaa wuu yidhi. Haddana dad baa daba taagan oo le waan soo dhisaynaa, lacagta naga goo waaye macnaha soomaho eegaa soo hesho. Lacagta naga goo waaye macnaha sooma eegaa soo hesho. Ninkanna wuxuu yidhi lacagta lama goynayo, waan kordhinaynaa. Marka hadalka intaasaan kaga bixi barsada ninkana iska leh, nimanka kalean ku wareejin, safar dheernu u socdaa, annagana waan isla joognaa insha Allahu. Aanse soo doorana, anigana ha lii codeeyo insha Allahu, anigana gabana lagu daro, gabana lagu daro, gabana lagu daro, gabana.
Haya, tuko na ndugu yetu Abdi K. Wapi nduru ya Abdi K?
Salamu alaikum. Mheshimiwa our Deputy President of the Republic of Kenya, mimi nakushukuru. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo tumefika hapa. Nataka niseme kidogo kwa Kiswahili. Waxyaalo yar baan rabaa horta inaan taataabto. Mheshimiwa Your Excellency, mimi nikiwa mbunge wa hapa Balambala, zamani nilikuwa kwenye giza. Zamani nilikuwa kwenye giza, nimedanganywa na jamaa wa kitendawili. Na hata nikiwa mbunge wake wa kitendawili, shida za Balambala zilipotokea, niliporudi huko niliambiwa tu kitendawili. Lakini nilipokuja kwako kukuomba stima ambayo imefika hapa Balambala, ukanipa stima, ndio hii leo imefika mji wa Balambala. Nikakuomba kwamba tunataka TVET, vijana wetu wapewe kazi. Ukasema, "Na lakini wewe ni mtu wa opposition na umejaza mifuko mawe, sasa unataka nikusaidie namna gani?" Nikamwambia, nikakuuliza tafadhali. Akasema, "Kwa ajili nawapenda watu wa Balambala, nitawapatia hiyo college." Ilikuwa one of the 60 colleges za kwanza ambazo ulitupatia, ukatupa sisi hapa. Tuna shukrani tele kwako hapa, Mheshimiwa Rais, na sisi tutakuchagua na tutakuombea Mwenyezi Mungu kwamba wewe ushike usukani, maana kuchaguliwa kwako kuna interest kwetu sisi watu wa North Eastern Kenya. Haiwezekani kwamba watu wale wengine wanasimama pale kusema watapunguza pesa za North Eastern, alafu sisi watake tuwapigie kura. Ile itawezekana? Itawezekana kweli? Sisi hebu tuonesheni kwa mkono kwamba tuko na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Wote siku ambayo itafika kupiga kura, kura yetu ni yako Mheshimiwa, sisemi zaidi leo. Hapa kura yako Balambala constituency itanyesha, maana umewahi kutufanyia mambo mengi. Mambo kidogo tu nataka kuitupa kwa masikio yako. Tangu mahali tumetoka na helicopter Garissa mpaka mwisho wa hii constituency ni karibu kilomita karibu 300 Sikle. Hakuna hata bridge moja ya sisi kuvuka kwenda kufanya biashara na wenzetu pande hiyo nyingine. Mpaka tutembee kilomita 300 ndio tufike bridge. Hata mimi nikitoka na gari hapa lazima niende kilomita 150 ndio nivuke bridge. Tunakuomba utuwekee bridge moja hapa hapa. Asante, amesema atajenga hata mbili. Asante sana Mheshimiwa Rais. Ya pili, Mheshimiwa Rais, mimi nakuita rais, mimi najua wewe inshallah utakuwa rais baada ya miezi hii miwili. Na wewe sasa hii ni deputy president wetu. Mji wa Balambala hapa ni headquarter yetu. Umetuwakishia manyumba zetu zimefika stima, tunakushukuru. Tumebakisha kilomita chache mji hii wa Balambala ishikane na ile lami ambayo ulitupa ya Modogashe. Tunakuomba lami hiyo tafadhali, ukiingia katika office utuwekee lami kutoka hapa hadi kwenda Balambala. Sisi kura tutakupa, usiwe na shaka nayo, usiwe na wasiwasi nayo, inshallah kura yetu yote ni yako. Hatutaki kusema mengi zaidi, na sisi watu wa Balambala watakwambia Abdi K ni mashini kubwa ya kukutetea, sio hapa peke yake, sio North Eastern peke yake. Nikiingia ile bunge utakuwa na bunduki kubwa ya kukutetea katika. Asante sana, nashukuru.
Asante sana Bwana Bunduki Kubwa. Haya, tuko na ndugu yetu Bwana Arale. Wapi nduru ya Bwana Arale?
Asanteni sana wananchi. Makamu wa Rais ambaye ni rais mtarajiwa, rais wa tano wa nchi ya Kenya, His Excellency Honorable Dr. William Ruto, wananchi wote wa Balambala, assalamu alaikum. Mmefurahi kuona Chief Hustler hapa? Mmewahi kuona rais mwingine akitafuta kiti hapa? Hiyo inaonyesha ya kwamba huyu mtu ni nani? Ni wetu, wetu. Si zamani mliambiwa kabila yake? Si mliambiwa familia yake? Ni wa wapi? Hapa hapa, si ndio? Asanteni sana mheshimiwa. Kitu muhimu ambaye nataka kuongea, nafikiri yalisemwa mengi, yangu ni machache. Ya kwanza, shida kubwa ambayo iko katika Balambala saa hizi ni vile uliambiwa ni shida ya IDs. Kipande ilikatwa miaka 2 iliyopita, Mpaka saa hii iko kwa registration office Nairobi. Wananchi hawa hawana nafasi hata ya kupiga kura kwa sababu ya kufinyiwa mambo ya ID yao. Si kuna wananchi wengi hapa kipande yao mpaka sasa haijakuja. Tunataka serikali yako ikiingia hivi tu, kitu cha kwanza ambacho utaidhinisha ni kutoa hizo IDs, na hao wananchi hata hawawezi kufanya hiyo biashara ambayo tumesema if they don't have the national identity card. Ya pili, tuko na shida kubwa sana sisi kama watu wafugaji. Wakati wa ukame tunavuka huu mto tukielekea upande ya Eastern. Kuna maparks hapa, hata sio parks, nafikiri is national reserves ya KWS imewafungia wananchi yetu, ngamia yetu inaenda kujazwa huko na wananchi wanalia usiku na mchana na wanafinyiliwa kabisa. Tunataka tutafute suluhisho. Wanyama pori hawawezi ishi kama wananchi hawana maisha. Kwa hivyo kutoka serikali yako tunataka ngamia yetu iwe safe kwa mkono yako. Hatutalipa, hatuwezi kulipa kila mara. Karibu ngamia 200 inaenda kupigwa auction kwa sababu ya ati wameingia kwa kambi ya sijui KWS. Hiyo ardhi ni ya wananchi na tunataka wananchi wawe na nafasi ya kulisha mifugo yao bila ubaguzi wowote. Ya pili ana ya mwisho, nafikiri umefikiri kama uko Bungoma leo, uko Bungoma, uko Balambala. Na nataka kuambia kwamba hata kama unaniona na shati yellow, nani green, if you cut me now, right now, I will bleed yellow. And I'm sure there are some people, na kuna watu saa hizi wanavaa shati yellow lakini tukiwakata wata bleed orange. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi, kura tutapiga na tutahakikisha ya kwamba kiti ya Balambala itaenda kwa Kenya Kwanza bila wasiwasi. Mwisho kabisa tutafanya uchaguzi ya amani. Sisi yote ni mandugu. Huyu Abdikei ni ndugu yangu, kwanza mimi ni babu yake, amewaambia mara mingi, hatuna wasiwasi. Kama ni mambo ya uchaguzi tutafanya polepole. Nafikiri saa hizi 2013, 2017 ni sisi tulimnyoa, si ndio? Sasa 2018 unajua alilia sana, alisema mlinyoa bila maji. Sasa mindi xiiran ba maanta ugu xirina, waxba yuu walbaharin. Kwa hivyo tuko pamoja, asanteni sana.
Haya, asante sana Bwana Arale kwa kukubali ya kwamba wapi nduru ya Mama Mulki.
Assalamu alaikum reer Balambala. His Excellency, hapa ni kwangu. This is where my childhood memory iko. Utaniruhusu kidogo nikoroge Kisomali tafadhali. Reer Balambala, aniga marti ma ihi, gabadhiina ahay. Aniga Balambala waxaan ka akhristay nursery ilaa class 8 intaan ka akhristay. Waxaa la yidhahaa Mulki Warsame, Warsame Xaaji Maxamed Xarage, ninkii istaalka Gaaris dhakhtarka ahaan jiray dhalay. Hooyadayna waa Maama Suuli. Suuli Chief iyo Suuli Babiyayba waa looga garan Balambala. Meeshan hadda aad arkaysiin baatiga meeshan kwaya ugu heesi jirna waa Idhiyooga iyo Dhisiga Balambala markay imaadaan. Waxaan laakiin idin leeyahay maanta cilmigii aan Balambala ku bartay ayaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Oon haddana Balambala ku soo noqdoon wax uga qabto. Raalli ma ka tihiin taas? Reer Balambala ayow, gabadhiina idin taagan woman rep markii la dhaho, taas ogaada. Maanta waxaan soo dhaweynay madaxweyne ku-xigeenka. Anigoo socdana waan idin imaani. Meeshaan aad ugu xisaabtamahayo waayey. Meeshan geedihii aan ku abuuray ayaa maanta waaweyn oo la hoos hergeli hayaa. Waxaan idin leeyahay meeshan aan kuwaayada ku ciyaaray siday tahay aan ugu imaaday. Hadday Mulki woman rep ku guulaysato meeshan ayada inaan bedeli waan ballan idinkaga qaadi hayaa. Shanta kalena madaxweyne asagoo ninkan aan keenno. Taasaan ballan idinkaga qaadayna insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Gabadhiina kuura idinka baryahaysaa, garab bay idinka rabtaa. Maalin iyo habeen Balambala markii la sheego madaxaan kor u qaadaa. Inigana inaa ii hiilisaan baan rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. His Excellency, nakwambia watu wa Balambala watakupigia kura. Hii ni center ya Kenya Kwanza, usikuwe na wasiwasi. Tafadhalini, kura ya president ikuwe ni ya Ruto, na msisahau msichana yenu Mulki, tafadhalini sana.
Asanteni sana.
Jameni, wapi kura ya huyu mama msichana anaitwa Mulki? Mtampatia huyu mama kura? Huyu Mulki anatosha? Wa kutoka Mbalambala? Si amesomea hapa? Na mnaona ni kamrembo, eh?
Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Maanta gobaanimadii baa inoo muuqatee, muwafaaqiya wada jir ha lagu mitido, muwafaaqiya wada jir ha lagu mitido. Maanta gobaanimadii baa inoo muuqatee, muwafaaqi.